Yes, I hope uko poa sana mwanafamilia wa Kasi Media. Mimi naitwa Emma Tris. Hebu nikupe story ambazo zimetrend sana kwa siku ya leo. Lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea huko kati ya mastaa wetu bana. Hapa namzungumzia Rayvanny, lakini pia namzungumzia mpenzi wake wa zamani Paula Kajala. Kuna unaambiwa mambo yamekuwa mengi sana huko. Pata shika nguo kuchanika. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, watu wengi sana tulikuwa tushai kujiuliza kwa nini Rayvanny na Paula waliweza kuachana, na kisa chenyewe sasa leo Rayvanny anakitoa kwa mara ya kwanza, na ndio maana akaandika hata kwenye Insta story yake kwamba hata Paula yeye mwenyewe hafahamu kwa nini waliachana na Rayvanny. Sasa Rayvanny siku ya leo bana, kupitia Insta story yake ameshare pale, ameandika kwamba nilikutafuta kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you the day nilijua you FK my brother, niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana. Hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Hilo ndo neno ambalo amelitoa Rayvanny kwenda kwa mrembo huyu Paula, kwamba alimpenda sana mwanzo, lakini unakifahamu kitu ambacho nilifanya mimi na wewe tukaachana? So hapa ndo anampa ukweli kwamba niliachana na wewe, kisa kikubwa ni kwamba ulienda kutembea na my brother ambaye ninamheshimu sana. So hapa sasa watu wakaanza kucompare brother yake Rayvanny kwenye game ni nani kati ya Harmonize au Diamond Platnumz. Wote wawili sisi hatufahamu ni nani kati ya hawa ni nani hasa alidate naye. Sasa watu wanaweka mambo karibu kabisa hapa kwamba Rayvanny brother yake ni Diamond Platnumz, lakini pia brother yake mwingine ni Harmonize. So pengine Paula alitembea na nani kati ya hawa wawili? Though tushai kuona ukaribu wake na Harmonize, lakini pia hatukuwahi sana kuona ukaribu na Diamond Platnumz, lakini Harmonize tushai kumkuta naye sana kwa sababu ya mama yake Kajala alishawahi kudate na Harmonize. So kuna utata mwingi sana, pengine Harmonize alitembea naye au pengine Diamond alitembea naye. So Rayvanny pale ameshindwa kumtaja kabisa mtu ambaye alitembea na huyu mwanamke Paula. So ukiangalia hapa kuna mvutano mingi sana ambayo inaendelea, and issue ni kwamba Rayvanny akupendezwa na Paula kumuhusisha kwenye reality show yake. Sasa hatujui kitu gani kinaendelea, lakini unajua kwamba Paula ana reality show yake na mama yake. So kuna clip ambayo itaenda kuoneshwa kwenye reality show hii wiki hii, na umo ndani bana unaambiwa Rayvanny hatahusishwa. So yeye mwenyewe hakupenda kuhusishwa kwenye reality show hiyo, na ndio maana akaandika kwenye Insta story yake kwamba usitumie image yangu bila ya kuniambia mimi mwenyewe kuapprove. So alitumia bila yeye kuhusishwa, so hakupenda iko kitu. Lakini pia leo amemwaga mkeka mzima, na hapa unaambiwa kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea, kuna vitu vingi sana. So we take time yako hapo kuendelea kutufuatilia, mimi nitakuwa na kumwagia yote ambayo yanaendelea kupitia social media na mitandao mbalimbali. Unaambiwa kila mmoja amechachamaa huko mtandaoni, na sasa hivi ninavyokuambia hata Paula mwenyewe ameshafuta vile vitu ambavyo ameviandika. Lakini issue ni kwamba mahusiano yao hawa watu wawili ni Paula kutembea na brother yake Rayvanny. Tunaweka dot pale, hatumtaji ni nani, lakini tu compare hapa kati ya Dai au Harmonize. Hii ni Kasi Update ya Kasi Media, mimi naitwa Emma Tris.